Katika maisha hapa duniani tunapoendelea kuishi, kuna wakati unafikia mtu anakosewa au anakosea. Na kuna wakati mwingine mtu anakosewa na anafikiri kwamba kuna kosa ambalo hawezi akasamehe kabisa. Unasikia kabisa anasema kwa kosa hili siwezi nikasamehe. Je, kuna kosa ambalo hauwezi kusamehe kabisa katika maisha yako? Sasa mwingine unaweza ukasikia anasema kwamba kwa kosa nililokosewa siwezi nikasamehe. Unakumbuka Yesu alisema kwamba alipoulizwa nimsamehe jirani yangu mara ngapi, akasema 7 mara 70. Kwamba akionyesha kwamba haijalishi mtu amekukosea mara ngapi, wewe samehe. Sasa mwingine anaweza akasema issue sio kwamba amenikosea mara ngapi, ila jambo ni kwamba ni nini amenikosea, jambo gani? Kwa mfano labda mtu amemuua mwanao. Je, unaweza ukamsamehe? Mwingine anasema siwezi nikasamehe kitu kama hiki, ni jambo kubwa ambalo amenikosea. Lakini tunaweza tukajifunza namna ya kusamehe kwa jinsi Mungu alivyotusamehe. Je, ukitafakari makosa ambayo umeyafanya na Mungu amekusamehe, amekusamehe kabisa dhambi zako. Watu wengine walikuwa ni majambazi, watu wanaua, watu wanafanya dhambi za aina mbalimbali, lakini Mungu amewasamehe. Hakuangalia aina ya dhambi ambayo wamefanya, lakini amewasamehe. Kwa msamaha wetu tunaweza tukauakisi kwenye msamaha wa Yesu Kristo ambaye alitusamehe sisi bila sababu yoyote, bila kufanya kitu chochote kwamba tunastahili msamaha wake. Ni kwamba tumeamini na tukakubali kwamba kumpokea yeye awe kiongozi katika maisha yetu. Sasa kuna hiki kitu kimoja. Kama inawezekana unajaribu kusamehe inashindikana. Unaona kwamba kusamehe ni kitu ambacho hauwezi kusahau, na unajaribu kutafakari kusema sasa nitawezaje kusamehe na kusahau? Ninawezaje kuanza kusahau? Kusamehe na kusahau inamaanisha kwamba lile jambo ambalo umeamua kuliachilia na kulisamehe, hata kama ukilikumbuka katika maisha yako linaweza lisiwe linakuumiza tena moyo. Yaani utalikumbuka lakini halikuumizi tena, halikufanya kwamba upate shida juu ya yule mtu ambaye amekukosea. Huko tunaweza tukachukua kama tafsiri ya kusahau. Kwa mfano, ili kwamba uweze kumsamehe mtu vizuri, unaweza ukazingatia haya mambo, yanaweza kukusaidia katika maisha yako, katika namna ambayo unaona ni ngumu inapofikia jambo mtu amekufanyia uweze kumsamehe. Jambo la kwanza, unaamua kutoka moyoni kwamba unamsamehe. Wakati mwingine unapohitaji kusamehe au unapotakiwa kusamehe, sio kwamba hisia zako za ndani zitakwambia sasa wakati huu unajisikia raha, unajisikia furaha, unajisikia amani, usamehe. Hapana, kusamehe ni uamuzi. Unaamua kwamba inawezekana wakati mwingine unajisikia uchungu ndani ya moyo wako, lakini unaamua kusamehe, unaamua kuachilia. Sasa haishii hapo kuamua ndani ya moyo wako. Unaweza ukachukua hatua nyingine, ukaenda kwa mtu aliyekukosea, ukaondoa ule mzigo wa hatia juu yake, ukamtamkia kwamba umemsamehe. Na isiishie tu kwamba umemtamkia, ukaishi maisha yako kwa kupiga muhuri kuonesha kwamba kile ulichokitamka kumsamehe, umemsamehe kweli. Kwamba unapoishi, unapozungumza, yule mtu sio kwamba unaacha kumsalimia tena, unaacha kuongea naye tena, piga naye story, msalimie, msaidie. Akiwa na uhitaji msaidie. Hivyo ndio unathibitisha msamaha wako kwa maisha yako na kwa vitendo vyako. Lakini kama unaona bado unaendelea kupata maumivu katika uamuzi wa kusamehe, muombe Mungu akusaidie, akusaidie kwamba uweze ule uchungu uweze kuisha, ule uchungu uweze kuisha. Kwa hiyo uchungu ukiweza kuisha na ukapata kuondoka kabisa, hapo utakuwa umeweza kusamehe na kusahau. Inawezekana wakati mwingine ukapitia katika hali fulani au ukakutana na mtu fulani aliyekukosea, ukakumbuka lile jambo ambalo alilifanya likakufanya uumie. Lakini kama ule uchungu hautakuumiza tena, hapo tunasema umesamehe na kusahau. Mungu akubariki. Una haja ya kumsamehe kila mtu, hata kama hajakuomba msamaha, hata kama unaona ni kosa kubwa kiasi gani, msamehe kwa ajili ya faida yako mwenyewe, na Mungu akubariki.